الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa kitabu Ithafu al-Anam fi masail au Ithafu al-Anam bisharh ahadith ahkam wa adab as-siyam, tulifikia katika kusherehesha hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. الحديث رواه البخاري ومسلم. Tulieleza hiyo hadithi na fawaid zinazopatikana ndani yake, kisha tukaanza kugusia masail yanayofungamana na hadithi hii. Na leo biidhnillahi taala tutaendelea kutaja masail yanayofungamana na hadithi hii, tukiwa tuanza na hukmu man jamaa imra'atahu fi nahari Ramadhan wa huwa musafir, hukmu ya yule anayemkaribia mkewe katika mchana wa Ramadhani akiwa safarini. Suilat al-lajnatu ad-daima an hukmi man jamaa ahlahu fi nahari Ramadhan wa huma musafirani wa muftiran. Waliulizwa al-lajnatu ad-daima, jopo la wanaovyuoni wa mamlaka, juu ya hukumu ya yule anayemkaribia mkewe katika mchana wa Ramadhani wakiwa wote wawili wako katika hali ya safari. Faajabat, jawabu lao likawa ni kama lifuatalo. Arhamkum. Yajuzu alfitru fi safar limusafirin fi nahari Ramadhan wa yaqdihi. Yajuzu kutofunga, bimaana kula mchana wa Ramadhani kwa msafiri katika mchana wa Ramadhani, kisha atalipa ile siku. Liqaulihi ta'ala: man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hivyo wakapewa udhuru wasafiri, yoyote atakayekuwa ni mgonjwa au katika safari, basi atalipa siku nyingine. ويباح له الأكل والشرب والجماع ما دام في السفر. Kwa hivyo ni mubah kwake, haina tatizo lolote, ya juzu kula, kunywa, kufanya kitendo cha ndoa maadamu yuko katika nini, safari. Maadamu ni msafiri, hakuzuiliwa na sheria. Na hili ni kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao wapita mipaka, waweza kukwambia ni kweli yajuzu kula na kunywa, lakini kitendo cha ndoa si sawa. La, kama vile yajuzu kula na kunywa, pia kitendo cha ndoa yajuzu. وسئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى عن رجل جامع زوجته في نهار رمضان وهو مسافر. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه pia aliulizwa swali kama hili, hukumu ya anayemkaribia mkewe katika mchana wa Ramadhani akiwa ni msafiri. Faajaba, akajibu rahmatullahi ta'ala alayhi, la haraja alayhi fi dhalika, la haraja alayhi fi dhalika, hana dhambi wala uzito wote katika hilo. Lianna almusafira Yajuzu lahu an yuftira bil akli washurbi wal jimaa, sababu msafiri yajuzu kwake yeye mchana wake kufuturu kwa kula au kunywa au kitendo cha ndoa. Fala haraja alayhi wala kafara, kwa hivyo hana dhambi wala kosa katika hilo wala halipi kafara. Walakin yajibu alayhi an yasuma yawman an alladhi aftarahu fi Ramadhan, lakini itamwajibikia yeye kufunga ile siku aliyoiacha akiwa msafiri mchana wa Ramadhani, atailipa baada ya Ramadhani. Wakadhalika almar'atu la shay'a 'alayha idha kanat musafira muftira, kadhalika mwanamke pia hana dhambi wala kosa wala uzito wowote ikiwa ni msafiri pia yeye na pia ni muftira. Amma غير المفطرة في ذلك قال إذا كانت مسافرة مفطرة أم غير مفطرة في ذلك اليوم معه، hata akiwa hakufuturu yule mwanamke, kwa mfano amefunga katika safari kisha yule mumewe akamkaribia, lakini wako katika nini? Safari. Kitu kitakachotokea pale ni kuwa ile somo itakuwa ishakwisha, lakini haambiwi kuwa amefanya kosa, kwa sababu kama vile yajuzu kwa mtu kufuturu na kula na kunywa, pia yajuzu kwake yeye katika safari kufuturu na kitendo cha ndoa. Ni sawasawa na kusema amekula chakula ama amekunywa kinywaji, kwa sababu katika safari yajuzu kwake yeye kutofunga. Ama idha kanat muqima fala yajuzu lahu jima'uha in kanat sa'imatun fardan. Ama akiwa yule mwanamke si msafiri, yawezekana, naam. Kwa mfano mtu akasafiri na mkewe ni wa kutoka kule alikokwenda, kule alikokwenda ndio mkewe anakotoka, akafikia kule akashukia kwa mkewe, kwa jamaa zake kule, pengine ameoa sehemu nyingine. Kwa hivyo yule mwanamke akawa ni muqima, si msafiri. Katika hali kama hii itakuwa ni haramu, pamoja na kuwa huyu mume ana ruhusa ya nini, ya safari, itakuwa ni haramu kumkaribia yule mkewe ambaye si msafiri. Maadamu si msafiri, itakuwa ni haramu kumkaribia mkewe, li'annahu yufsidu 'alayha ibadataha wa yajibu alayhi au wayajibu 'alayha an tamtani'a minhu, kwa sababu katika kitendo kama hiki atamharibia yule mkewe ibada yake, na akimharibia mkewe ile ibada, kwa yule mkewe itakuwa ni kupata dhambi ikiwa amekubali kile kitendo, na huyu mume itakuwa pia amepata dhambi kwa kuwa yuwajua aharibu ile saumu ya mkewe, na ni wajibu kwa yule mwanamke kukataa kitendo kama hiki ikiwa amefunga saumu ya faradhi katika mchana wa Ramadhani na yeye si msafiri. Masala inayofuata, hukmu jami'u zawjatihi min ghairi inzalin fi nahari Ramadhan jahilan tahrima dhalika. Yaweza kutokea kuna baadhi ya watu ambao hawajui hukumu. Kwa mfano akamuingilia mkewe kikweli, lakini akidhania kuwa ili somo yake iwe imevunjika ni awe ametokwa na manii, ama akiwa ameingia akatoka bila ya kutokwa na manii, kuwa somo yake bado ipo. Hajui hukumu. Yeye adhania huyo anayeuliza kuwa mpaka mtu aingie kule ndani awe atatokwa na manii ndiyo iwe ameharibu saumu, ama akiingia na kutoka hivi hivi yeye adhania kuwa haijaharibu saumu. Hukumu yake mtu kama huyo nini? Ni jahil, hajui kuwa hata bila kutoa manii ni haramu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, القول الراجح أن من فعل مفطرا من المفطرات أو محظورا من المحظورات في الإحرام أو مفسدا من المفسدات في الصلاة وهو جاهل فإنه لا شيء عليه، لا شيء عليه. قول الراجح Katika masala haya ni kuwa mwenye kufanya chochote kile chenye kufuturisha au akafanya jambo lolote lililokatazwa katika ihram akiwa katika haji ama umra, au kile kinachoharibu sala na aliyakuwa hajui, basi huyu hachukuliwi katika hili. Kama kwa mfano mtu akazungumza katika swala hajui kuwa haifai kuzungumza katika swala, kama yule sahaba ambaye alichemua akasema alhamdulillah alhamdulillah. Masahaba wakawa wale karibu yake wamfungulia macho, akawaambia malakum tanzuruna ilayya hakadha, mbona nyinyi mnitizama hivi, kwani ninafanya nini mimi? Masahaba wakazidi kumtolea macho, yani anyamaze. Alivyoona hivyo akajua labda hawa nikataza mimi nafanya nini, nazungumza. Baada ya swala Mtume sallam akamuita yule sahaba akamwambia, hii sala haijuzu kutia ndani yake maneno ya watu, inma huwa at-takbir wat-tasbih wa qira'at al-Qur'an. Ndani ya sala ni takbir na tasbih na kusoma Qur'ani. Yule sahaba akasema, wallahi ma naharani, Mtume sallam hakunikemea wala hakunitupia maneno, wakana khair muallim, sijaona mwalimu kama yeye na namna alivyonifundisha. Ashahid ni kuwa Mtume sallam hakumwambia huyo sahaba fanya nini, aregelee swala yake, sababu alikuwa ni jahil, hajui kuwa haijuzu kuzungumza katika swala. Na ndio maneno Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi pia akatoa dalili kauli ta'ala, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, faqala Allahu qad fa'altu. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ataja hii dua ya waumini wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwapatilize kwa kile walichosahau au kukosea. Allah akasema nishawafanyia hivi. Bimaana mtu akisahau au akikosea katika hali kama hii asamehewa. Fahadha ar-rajul alladhi ata ahlahu fi nahari Ramadan idha kana jahilan bilhukmi yadhunnu anna al-jimaa al-muharram huwa ma kana fihi inzal fa innahu la shay'a alayhi. Huyu mwanamume aliyemkaribia mkewe katika mchana wa Ramadhani akiwa ni jahil, adhania kuwa hukumu ya kitendo cha ndoa kilichoharamishwa ni kile ambacho mpaka mtu atoe manii, basi mtu kama huyu haambiwi amefuturu wala haambiwi alipe kafara, kwa sababu ni jahil, ni jahil, hajui ile hukumu. Pamoja na hayo, yatakikana Muislamu awe atajifundisha ibada yake. Kila ibada anayoifanya atakikana Muislamu ajibidishe katika kuijua ile ibada, sababu katika ujinga mtu aweza kufanya mambo ya ajabu mengi sana, mengi sana. Ukamkuta mtu kama hili liliwahi kutokea, kijana mmoja aniuliza swali, asema mama yake mzazi ni amia, yani hakusoma, alikuwa ataka kuswali, mara akatangukiwa na udhu, akarudi akaenda akaosha maguu, akarudi zake kuendelea kuswali. Mwanawe akamwambia, mbona waosha maguu peke yake, utakana utawadhe tena? Asema mimi siku zote ufanye hivi, nikitangukiwa na udhu najua nikuosha maguu na kuja kuswali. Atawadhi tena mara ya pili. Waweza kufurahishwa na hili swala, limetokea kweli. Ingawa yule mama akasema mimi nimeisikia kwenye redio na hakika nsikia vibaya. Haiwezekani mtu kusema jambo kama hili. Na pia kuna nisba muayyan yawezekana. Kuna nisba muayyan kwa kwenye maredio yetu haya, yawezekana kupatikana mtu mzuka akatoa fatwa kama hiyo ya ajabu, kama si kutawadha kujisafisha kama wanavyosema, usichukue ibada ni kujisafisha na kila kitu ushasafisha, wewe usha miguu tu urudi zako, sio? Almuhim, mtu asipoisoma ibada yake kuna mambo mingi sana yaweza kumkabili katika ibada ambayo yaweza kuiharibu ile ibada bila yeye kujijua. Kwa hivyo ni wajibu mtu kujifunza ibada yake. Ma hukmu alqatra fi al-udhun wal-ain? Masala inayofuata, nini hukumu Ya matone ya dawa katika macho au masikio. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala, Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi akiwa aeleza ahkam nyingi zinazofungamana na saumu, hasa yale yanayofungamana na mambo yaliyotokea katika asri hii, akasema tandhifu al-asnan bil ma'jun la yaftur bihi as-saim, kusafisha meno au kupiga mswaki kwa kutumia kile mnachokiita dawa ya mswaki, toothpaste ile, kutumia hii haimfuturishi aliyefunga, haina matatizo. Kasiwak, mfano wake ni kama kupiga mswaki wa kijiti, haina tatizo. Wa alayhi taharruz min dhahabi shay'in minhu ila jawfihi, na ni juu yake awe atajizuia sana isije kitu kikaingia ndani ya tumbo lake. Fa in dakhala shay'un min dhalika biduni qasdin fala qadaa alayhi, ikiwa kutaingia chochote bila ya kukusudia basi halipi ile siku, saumu yake iko pale pale, ni sahihi. Qala wa hakadha qatratu al-aini wal-udhun, hivyo hivyo matone ya macho na masikio, ile dawa ambayo watu huweka kwenye masikio na macho. La yafturu bihima as-saimu fi asahi qawli al-ulama, katika kauli sahihi ya wanaovyuoni ni kuwa anayefunga ikiwa ataweka matone ya macho au masikioni hafuturu kwa hilo, saumu yake ni sahihi. Fa in wujida ta'mu al-qutur fi halqihi au fa in wajada ta'm al-qutur fi halqihi falqada ahwatu wala yajibu, ikiwa atapata ladha ya kile alichokiweka machoni au masikioni katika koo yake, asema aweza kuilipa ile siku ingawa sio wajibu. Khuruja min alkhilaf liannahuma laysa manfadhain lit-ta'ami wash-sharab, kwa sababu macho na masikio sio njia za kuingia chakula na kinywaji. Amma alqatratu fil anfi la tajuzu, ama matone kwa pua haijuzu. Lianna al-anfa manfadh, kwa sababu pua ni njia inayopeleka mpaka kwenye tumbo. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wabaligh fil istinshaq, alipokuwa zungumzia sunna istinshaq ya kuingiza maji puani na kutoa, akasema kuwa baligh, yani afikishe ndani sana yale maji, isipokuwa ukiwa umefunga. Mtume sallama akalizungumza wazi, na hii yaonyesha wazi kuwa pua ni njia katika njia zinazofikisha kile kinachoingia mpaka kwenye tumbo. Wa ala man fa'ala dhalika alqada li hadha alhadith, na anayetia matone ya dawa kwa puani yakaingia ndani, ni juu yake ailipe ile siku kwa ushahidi wa hadithi hii. Ma jaa fi ma'nahu, na hadithi zilizokuja katika maana haya. In wajada ta'amaha fi halqihi, ikiwa ile ladha itafika kwenye nini, koo yake ataihisi, basi itabidi ailipe ile siku. Intaha kalamuhu rahimahullah. وقال رحمه الله تعالى أيضا الصحيح أن القطرة لا تفطر. قول صحيح ni kuwa yale matone yanawekwa kwenye macho na masikio hayafuturishi. Wa in kana fiha khilafun baina ahli alilm, pamoja na kuwa huenda katika suala hili sema kuna khilaf baina wanaovyuoni. Haithu qala ba'dhum innahu idha wasala ta'muha ila alhalqi fa innaha tuftir, wengine wakasema kuwa ikifika ladha yake kwenye koo akahisi basi amefuturu. Wasahihu annaha la tufattiru mutlaqan, qaul sahih ni kuwa hizi njia mbili, hata akaweka yale matone akahisi ladha yake kwenye koo hayafuturishi, au yale matone hayafuturishi. Lianna alaina laysat manfadhan, kwa sababu macho si njia ya kupitisha chakula. Lakin law qada ihtiyatan wa khurujan min alkhilaf Man istamalaha wa wajada ta'ma fi alhalq fala ba's. Lakini asema ikiwa atalipa mtu ile siku ihtiyatan, ili atoke katika khilaf baina ya maulama, ikiwa atapata ladha katika koo yake la ba's. Wa illa fasahihu annaha la tufattir sawaan kanat fil ain am fil udhun. Kauli sahihi ni kuwa haifuturishi, iwe ni katika macho iwe ni katika masikio, haifuturishi. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: وأما قطرة العين ومثلها أيضا الاكتحال وكذلك القطرة في الأذن فإنها لا تفطر الصائم. Matone ya macho na mfano wake ni wanja anaotia mtu kwenye macho yake, kadhalika matone ya masikio, haya yote hayafuturishi yule aliyefunga. Liannaha laysat mansusan alaiha wala bimaana almansusi alayhi, kwa sababu hakuna dalili iliyotaja nas kuwa Mtume sallam amekataza kutia kitu kwenye macho au masikio. Kadhalika haiji hata katika maana almansus alayhi, bimaana ikiwa kumekatazwa kula na kunywa kwa mfano, kisha mtu asile wala kunywa, lakini akajidunga sindano ambayo yaingiza nguvu na vitamin katika mwili, kwa mfano ya vitamin ama yaingiza nguvu yoyote ile, ile sindano itakuwa imebeba maana ya nini? Ya kula na kunywa, kwa sababu yampa nguvu kama vile kula na kunywa. Kwa hiyo hukumu ya sindano kama hii moja kwa moja itakuwa nini? Ni yenye kufuturisha. Lakini hili suala halina hata maana ya kile ambacho kimetajwa katika dalili. Wal-ain laysat manfadhan lilakli washurbi, na jicho si njia ya kula na kunywa. Wakadhalika al-udhun, kadhalika masikizi. Fahiya kaghairiha min masamil jasad, ni sawasawa na tundu yoyote ya kiwiliwili. Kama kwa mfano mtu akiingia kwenye maji akakaa ndani ya maji, kichwa nje mfano akakaa ndani ya maji. Sisi tunajua kuwa katika mwili kuna nini? Kuna tundu nyingi sana katika mwili, tundu zile ambazo ziko kwenye ngozi yake zajulikana, lakini hakuna yoyote katika wanaoviona aliyesema kuwa mtu yafuturu kwa sababu pale akikaa ndani ya maji yale maji yataingia kwenye zile tundu za ngozi na kadhalika. Yote haya hakuna aliyesema maneno kama haya. Kwa hivyo pia macho na masikio yahesabika ni kama sehemu nyingine za mwili ambazo kuna tundu ambazo hazihesabiki, ni zenye kuingiza chakula kwenye kiwiliwili. Masala inayofuata, ma hukmu alqatra fil anfi. Na hapa tumegusagusa juu, lakini tuyazungumzia kama masala haswa kule kutia matone kwenye pua ya dawa kwa mfano. Qala al-allamah al-Uthaymeen rahimahullah, qatratu al-anfi idha wasalat ila al-ma'ida au ila al-halqi fa innaha tufattir. Yale matone mtu anayoingiza puani ikiwa yatafika tumboni au kwenye koo yake moja kwa moja tayari huyu ashafuturu. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث لقيط بن صبرة بالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما، نهي حديث تميتاجا. فلا يجوز للصائم أن يدخل في أنفه ما يصل إلى معدته أو إلى حلقه. Kwa hivyo haijuzu kwa aliyefunga kuingiza puani kile kitakachofika katika tumbo lake au koo yake. Wa amma ma la yasilu ila dhalika min qatrati al-anfi fa innaha la tufattir. Ama ikiwa lile tone halifiki kokote, ni hapa juu juu tu, basi haifuturishi. Ikifika kwenye koo ama kwenye tumbo, hiyo hesabika ndio inafuturisha. Kisha akataja hukumu yale tuliyotaja nyuma hapo, amma qatratul ain wa mithaluha aidan al-iktihal, wa kadhalika al-qatratu fi al-udhun fa innaha la tufattiru as-saim. Ama matone ya macho kadhalika kupaka wanja kwenye macho na matone ya masikio, haya hayamfuturishi yule ambaye amefunga. Qultu wa ala hadha fala yanbaghi lis-saim isti'mal hadhihi al-qatra, mwenye kufunga hatakikani kutumia matone haya illa inshaqqa alayhi tarkuha, isipokuwa ikiwa ni uzito kwake yeye kuyawacha.
Ni haya madawa kuyawacha. Fayastamiluha wayahtatu fi adami bal'i ma wasala ila halqihi minha. Kwa hivyo aweza kutumia, lakini awe atatumia ihtiyat, asije akamiza kile kinachofika kwenye koo, kwa mfano awe atakitoa. Fa in ibtala'a minha shay'an qada dhalika al-yawm wallahu a'lam. Ikiwa tamiza chochote basi itambidi ile siku afanye nini? Ailipe. Wallahu ta'ala a'lam. Haya ni masail manne tumeyagusia leo. La kwanza tumezungumzia hukumu ya mwenye kumkaribia mkewe katika mchana wa Ramadhani akiwa ni msafiri, tukaeleza hukumu yake. Kisha tukazungumzia hukumu ya yule aliyemuingilia mkewe lakini hakutoa manii akidhania ni mpaka atoe manii ndio atahesabika amefuturu, na kulipa kafara juu yake ni wajibu ikiwa katika hali kama hiyo. Maadamu hajui, alikuwa ni mjinga, basi huyu atasamehewa kisheria kwa kosa hili alilolifanya. Pia tukazungumzia masala ya hukumu ya matone ya masikio na macho, na tukamalizia hukumu ya yale matone ya dawa ya kuingiza puani. Biidhnillahi taala tutaendelea, bado kuna masail mengi ambayo ni muhimu kwa watu kuyafahamu yanayofungamana na hadithi hii. Kwa hivyo masala yanayofuata al-ghasil al-kilawi, wale wanaokwenda kuosha au kusafisha figo zao, kama wale nasallallahu yuafina wa iyyakum, walio na maradhi ya figo ambao figo zao hazifanyi kazi, huenda wakasafishwa. Nini hukumu ya somo ya watu kama hawa? Kadhalika somo za wale waliopatwa na maradhi ya sukari na mengineo. Hayo biidhnillahi taala tutakuja kuyazungumza katika darasa ya kesho, idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.